Mgogoro kuhusiana na mihuri kwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Nadhani ni swala ambalo linafahamika, lipo kwa muda mrefu hivi sasa. Basi sisi kama Sikika tumeona si vibaya, tumeona ni vema tukaweza kulizungumza ili tukawaita wahusika wenyewe. Tuko hapa Bakama kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, na hapo unaponiona nimekaa nipo kijiweni. Watu tunakunywa kahawa taratibu huku tukijadili ya kwetu. Unapata fursa ya kutoa hoja zako, unapata fursa ya kuuliza maswali kwa wahusika, lakini pia unaongea mengi. Ni kupitia Sikika tu. Hapa hatukutozi kodi wala nini. Unakuwa uko free, uko huru, unatoa hoja yako. Kama uko nyumbani na uko maeneo ya hapa Mabatini, basi nikwambie tujisogeze hapa Bakama tuweze kujadili vizuri mada hii hapa ya siku hii ya leo kuhusiana na masuala mazima ya mihuri. Kumekuwa na mgogoro kidogo, sintofahamu mihuri irudishwe, mihuri ifanyweje kwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Basi leo tutakuwa tukilijadili hili, wananchi watakuwepo, wataongea mengi. Kama uko nyumbani nikwambie tu waliopo hapa watakuwakilisha, lakini kama upo karibu basi jisogeze hapa, kwa sababu mambo haya huyapati sehemu nyingine ila ni ndani ya Sikika. Ninayekualika naitwa Rehema Evans, karibu sana. Hivi sasa niende kwa mwenyeji wangu ambaye ndiye ambaye atatukaribisha hapa siku hii ya leo. Kama ilivyo kawaida yetu, tukifika tunakuwaga na mwenyeji wa kijiwe. Sisi lakini hapa sisi sio kijiwe, ni baraza la wanyakahawa Mabatini. Karibu sana. Ngoja nimtafute mwenyeji wangu niweze kuongea naye, alafu tuweze kuwakaribisha wageni ambao nimekuambia tupo nao siku hii ya leo. Nimekuambia tu unakunywa kahawa, kwa hiyo kama unavyoweza kuona inabidi nipite kistaarabu nisije nikakanyaga jiko. Mwenyeji wangu naomba usimame uweze kujitambulisha, utukaribishe. Majina yako?
Asante. Mimi kwa jina naitwa Florian Wabandi, ni mwenyekiti wa kikao cha siku ya leo.
Maneno yako mawili matatu.
Mimi niombe tu kwa niaba ya mwenyekiti mkuu wa baraza letu kwa siku ya leo, wageni wetu tunawapenda sana, tunawakaribisha sana kwa siku ya leo. Mjisikie mko nyumbani. Hili ni baraza, sio kijiwe. Ni baraza Wanyakawa Mabatini. Tuna utaratibu wetu wa kukaa vikao kila siku, tunaweka ajenda, tunajenga hoja, haturumbani kwa kuwa tunajenga. Kwa wenyeji wana baraza ni waombe utulivu, maana tunapokwenda kuanzisha ajenda hii tutapata mwafaka baada ya mgeni wetu kujitambulisha na kudadavua mada iliyopo mezani, na tutapata fursa ya kuhoji maswali. Niombe utulivu tu tunapokwenda kuanza mada hii. Naomba niseme kwamba kwa muda huu sasa, kabla hatujaanza ajenda, tutakuwa na utambulisho mfupi, kwa sababu mwenyekiti wa mtaa huu hayupo, ila tuna mwenyekiti wa mtaa jirani. Nitaomba mwenyekiti wa mtaa jirani atasimama, atasalimia, halafu atatambulisha ugeni ulioambatana na mwenyekiti wa wenyeviti wa wilaya ya Nyamagana. Asante sana.
Asante sana Bakama. Jamani, nimemsikia mwenyekiti. Kwa saa hizi tuna uhuru. Nimeambiwa kuna mwenyekiti ambaye ndiye wa mtaa jirani na yeye aweze kujitambulisha, aseme mawili matatu. Basi nikukaribishe sana mwenyekiti.
Bakama. Kwa jina naitwa Hasani Maulidi. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyerere A. Kwanza niwashukuru sana, niwapongeze wote, naomba tuwe watulivu katika baraza letu la leo kwa sisi wote tuliojumuika hapa katika baraza hili. Mwenyekiti wa baraza ameniambia nitambulishe wageni waliopo katika baraza hili ambao ni ujumbe wa mada kuu ya leo ya kuhusu mihuri, ambayo ni ujumbe wa mwenyekiti wa wenyeviti wa wilaya ya Nyamagana. Lakini mwenyekiti wa wenyeviti wa wilaya ya Nyamagana hakuja peke yake, amefuatana na sisi ambaye mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kama nilivyojitambulisha. Kwa hiyo niende moja kwa moja tu kwa kuanza utambulisho. Mheshimiwa, karibu.
Kwa jina mimi naitwa Ibrahim Ramadhani, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Buhari kutoka kata ya Butimba. Nimekuja kwenye kikao hiki ili kuweza kuchangia mada hii ya kuondoa mihuri ya wenyeviti wa mitaa na haki za wananchi. Naomba niishie hapo.
Asante. Mtazamaji, hivi sasa niweze kuwakaribisha sasa wale wageni wetu. Labda unaweza ukatukaribishia kwa niaba, kwa sababu wewe ndio umepewa idhini hiyo.
Asante sana. Kwa kweli kabla sijakaribisha wageni, kwa sababu mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mabatini yuko hapa, basi Mimi nilikuwa naomba nimkabidhi jukumu hili kwa sababu yeye ndio mwenyeji wetu.
Sawa.
Kwa hiyo naomba arudishe maiki kwa mheshimiwa diwani ili aendelee na utaratibu wa kuwatambulisha wageni wake.
Asante, itifaki inazingatiwa. Basi tumkaribishe diwani aweze kutukaribishia wageni wetu siku hii ya leo. Karibu sana mheshimiwa diwani.
Asante sana mtangazaji wa Barmedas. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kukutana jioni ya leo kwenye baraza hili la Bakama. Mimi binafsi nisingekuwa na maneno mengi, sema kwamba wageni wetu, mwenyekiti, karibu sana na ujumbe wako, jisikie mko nyumbani katika kata hii ya Mabatini. Mada kama ilivyojieleza. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mabatini mliopo majumbani, mada hii ni muhimu. Kama unaweza sogea kwenye baraza hili au weka runinga yako Barmedas.tv ili uweze kuona mahojiano haya ya moja kwa moja. Baada ya kusema hivyo, napenda kukaribisha mwenyekiti uweze kuzungumza machache kuhusu mada hiyo na kuweza kuachia nafasi wananchi wa kata Mabatini wachangia. Asante sana.
Asante. Mtazamaji, kabla mwenyekiti hajaongea kuna mtu ambaye ameambatana naye, kwa hiyo ningependa na yeye ajitambulishe, alafu baadaye mwenyekiti ataweza kuongea machache. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Faustini Ntonja, ni naibu katibu mkuu wa wenyeviti wa mitaa jiji la Mwanza, lakini pia natokea Butimba. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Bohari pale Butimba, na nishukuru kwamba nimefika hapa, lakini nishukuru pia kwamba nimemuona mheshimiwa diwani yuko hapa, na nimshukuru kwamba amekuwa akitufuatilia kile vikao tunapofanya. Nimshukuru sana mheshimiwa diwani, tunakushukuru sana. Sisi wenyeviti wa mitaa wilaya Nyamagana tunakuheshimu na tunatambua mchango wako na tunafahamu hutatuangusha katika sakata la mihuri. Nadhani niishie tu hapo kwa sababu wakati wa kuchangia tutachangia. Nikushukuru. Naitwa tena Faustini Ntonja, mwenyekiti wa mtaa Bohari, lakini pia ni katibu msaidizi wa wenyeviti wilaya Nyamagana. Asante.
Asante. Mheshimiwa diwani ameongelea swala zima. Kama basi upo karibu, sogea uje kuongea, kwa sababu mada hii ni mada ambayo ni muhimu sana kwako wewe Mtanzania, kwako wewe mwana Mwanza, kwako wewe mwana Nyamagana, mtu yote yule. Hii mada ni muhimu sana. Kwa hiyo karibu sana, kama ndio umetune Barmedas basi usihangaike kubadilisha channel. Baki hapo hapo. Karibu mwenyekiti. Jitambulisha majina yako alafu tutarudi break uweze kutoa ufafanuzi kwa ufupi.
Asante
Simama.
sana. Kwa majina naitwa Masasi PP Mlagaja, mwenyekiti wa wenyeviti jiji la Mwanza. Kwa hiyo nashukuru sana kuwepo katika kipindi hiki cha Sikika kutoka Barmeda TV. Tuko pamoja.
Asante. Mtazamaji, twende break fupi, tukirejea sasa utaweza kupata muhtasari kidogo kuhusiana na swala hili la huu mgogoro uliopo kuhusiana na mihuri. Studio.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Fupi, tuko hapa Mabatini Bakama, baraza la Nyakahawa Mabatini. Tunazungumzia swala zima la mihuri kwa wenye viti wa mitaa, swala ambalo limekuwa likizungumziwa mara kwa mara kwamba mihuri inatakiwa irudishwe, na tuko na wenye viti wenyewe, wapo wananchi wa kawaida. Kama uko karibu sogea sogea. Mimi naitwa Rehema Evans. Sasa hivi ninamkaribisha mwenyekiti aweze kutueleza muhtasari kidogo kuhusiana na sakata hili, alafu baadaye wananchi mtapata fursa basi ya kuweza kusema chochote, kutoa maoni yako pamoja na kuuliza swali kama unalo swali kwa wenye viti ambao wako hapa siku hii ya leo. Karibu sana mwenyekiti. Naomba tu simame.
Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mabatini, tunashukuru sana, tunatambua uwepo wako. Labda niseme tu kwa haraka kwamba kumekuwa na hii shida ya mkurugenzi huyu wa jiji la Mwanza baada ya kuwa amekuja akaibua habari ya mihuri. Kwanza kabisa niseme swala la msingi, changamoto za wananyamagana sio mihuri, ni maendeleo ya wananyamagana. Mihuri, hata waandishi wa habari wana mihuri, watu wako magengeni wana mihuri, lakini inategemea muhuri ule umetumikaje. Sasa alivyosema muhuri tukabidhi, watendaji wawe na mihuri ya kwao. Tangia hapo watendaji wana mihuri na sisi tuna mihuri. Lakini niseme, yeye anasema mkurugenzi wa jiji la Mwanza kwamba yeye ni mwanasheria. Sasa mwanasheria, sisi tunaandika barua zetu mpaka High Court kwa wanasheria vile vile. Mimi ninaandika kwamba namtambua fulani, mtendaji anapitisha kwamba Likitokea la kutokea, mwenyekiti na muhuri wangu mimi ndo nimpeleke kwamba mtu huyu limgongea muhuri akaja ofisi ya mtendaji kata, mimi ndo ninayemjua kimsingi. Sasa shida inakuja kwamba mkurugenzi huyu hajatambua watu wa hali ya chini kwamba wao wanaishije na jamii. Sisi kimsingi tunaishi na jamii na muhuri ni wa wananchi. Na muhuri wangu mimi umeandikwa mwenyekiti serikali za mtaa, wa mtendaji umeandikwa mtendaji serikali ya mtaa. Kwa hiyo kimsingi kila muhuri una kazi zake. Sasa anajenga hoja, anasema wenye viti wanauza maeneo. Kwa mfano mimi naishi mjini, hata maeneo sina wala viwanja sina. Sasa kama kuna mtu anavunja sheria achukuliwe hatua za kisheria, lakini kwa nini iwe Nyamagana peke yake? Bado TAMISEMI haijatamka jambo lolote isipokuwa mkurugenzi wa Mwanza. Tunaendelea kuwasiliana na wenye viti kutoka mikoa mbalimbali, Dar es Salaam, Singida, Mbeya, wanasema habari hizi wala hazipo. Mihuri imekuwa kutoka Nyerere. Hata yule mwenyekiti wa mtaa, I mean mtendaji wa mtaa anayemsema bado kwenye katiba hayumo, inamtambua mtendaji wa kata. Sasa kama katiba haimtambui yeye na haimtambui mimi, basi wote tuambiwe tusitumie mihuri. Lakini kimsingi katiba inasema ile ibara ya 156, ibara ya 6 inasema ya kwamba kiongozi yoyote yule wa serikali atafanya majukumu ya serikali. Mimi ninaitwa mwenyekiti serikali ya mtaa, kimsingi niko local government. Local government maana yake ni serikali za wenyeji, na wenyeji ndio sisi. Sasa nitamtambulishaje mtu kwamba huyu anakaa mtaani kwangu kama sina muhuri?
Sawa, labda kiufupi tuambie ni nini sababu ambazo yeye alizitoa kwamba mrudishe mihuri.
Yeye amesema kwamba wenye viti wanauza maeneo. Sisi tukamwambia kama kuna mwenyekiti anauza maeneo bado hayuko juu ya sheria. Bado watendaji wa serikali, halmashauri za majiji juu ya swala la ardhi ndio tatizo katika serikali hii. Mheshimiwa Lukuvi anaenda sehemu mbalimbali ndio wanaomsumbua. Mbona wao hawajafutwa? Kwa hiyo tunajenga hoja tukisema mihuri ya wenye viti itaendelea kuwa ni mihuri ya wenye viti kwa sababu haijaandikwa afisa mtendaji wa serikali ya mtaa, na ndio maana tukasema tumesitisha kushirikiana na yeye kwa kazi yoyote ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza mpaka pale atakapotambua umuhimu wa wenye viti wa serikali za mtaa kama wenyeji.
Aya, pointi yenu ni ipi hasa ya kwamba ninyi mnataka mkae na mihuri? Pointi yenu ni ya muhimu ni ipi?
Pointi kwanza ya msingi ni kwamba ninapoongelea serikali za mitaa, maana yake local government ni serikali za wenyeji na wenyeji ni sisi. Maana yake mtu wangu kwa mfano amepata shida siku ya Ijumaa, mtendaji kuja mpaka Jumatatu, na anaweza akaamkia kwa mkurugenzi, atakuja saa 4. Mtu amewekwa ndani na polisi mpaka toka Ijumaa mpaka Jumatatu. Ni kitu ambacho hakiwezekani, maana dhamana ni haki ya kila nini, kila mtuhumiwa. Kwa hiyo kimsingi mimi nagonga muhuri wangu kuwa namtambua, anadhaminiwa, anarudi nyumbani. Kwa hiyo tunachokikataa hapa ni wananchi watateseka.
Asante, asante. Asante. Haya, ni hayo tu kwa kifupi. Twende kwa wenye viti wengine, maanake wapo wengi sana. Twende kwa katibu. Naibu katibu eh?
Yeah, naibu katibu. Yeah. Mimi nizungumze tu kitu kimoja kwamba tunapozungumzia mihuri manake umegusa jamii moja kwa moja. Kwa mfano, mimi mwenyekiti wa mtaa ninaponyang'anywa muhuri, maana yake nimenyang'anywa uwezo kumsaidia mwananchi wa kawaida moja kwa moja. Kwa mfano, limetokea jambo au shida usiku na nataka nimtambulishe jamaa huyu, jamaa aliyeumia au aliyepata shida kwenye taasisi mbalimbali, kwa mfano polisi au hospitali, nitamtambulisha vipi? Iliwahi kutokea siku za nyuma wakati mkurugenzi Kabwe ametunyang'anya mihuri pia tulipata shida. Kuna mwananchi mmoja alifariki mtaani kwangu. Alipofariki tukampeleka Bugando, walimpeleka wao, lakini baadaye walirudishwa, ambia fuata barua ya mwenyekiti. Na wakati ule wenyeviti tulikuwa tuna mihuri. Ililazimu mimi kuinuka kwenda mpaka Bugando kutoa taarifa kwamba mimi ndio mwenyekiti wa mtaa, na nikaandika maelezo ya kutosha kwamba ikitokea jambo lolote mimi nitawajibika. Kwa hiyo
Nadhani ni nini ambacho kilikosewa kama mlishawahi kunyang'anywa mkarudishiwa ili limerudi tena, ni nini ambacho ninyi hamkifanya mpaka haya yamejirudia?
mimi nafikiri jiji wanajichanganya. Hakuna kilichokosewa kwa wananchi, lakini hakuna mwenyekiti ambaye yuko juu ya sheria. Na kama kuna mtu kavunja sheria basi achukuliwe sheria kutokana na makosa aliyofanya. Lakini nataka nikwambie, nimesikia mkurugenzi analalamika kwamba
Waambie Watanzania.
okay, acha niwaambie Watanzania. Nimemsikia mkurugenzi analalamika kwamba wenyeviti wa mitaa wamesababisha migogoro ya ardhi. Nataka nimpe taarifa mkurugenzi.
Umemsikia kwa nyie hakuambia.
Nimemsikia kwenye vyombo vya habari anasema kwamba wenyeviti wa mitaa wanasababisha migogoro ya ardhi. Nataka nimwambie hivi, hapo jiji
Wewe alivyokuwa amewaita kutoa hiyo taarifa ulikuwepo kuwepo?
nilikuwepo.
Hakusema kwamba tatizo ni nini?
Hakusema, ila alisema kwamba anayestahili kuweka muhuri ni yeye, Mtendaji wa kata pamoja na mtendaji wa mtaa. Hapo ndipo tulipovurugana. Lakini baadaye nilimsikia kwenye vyombo vya habari anasema kwamba wenye viti wamesababisha migogoro. Kila nataka nimpe taarifa mkurugenzi wa jiji la Mwanza kwamba hapo kwenye ofisi yake wako madalali wakubwa wa ardhi wako pale, ambao huwa wanakwenda kuonyesha wateja wao usiku kwamba kiwanja chako ni hiki hapa. Hivi nani anasababisha mgogoro? Sio wale watendaji wake au sisi? Mimi namuomba afanye kwa uchunguzi, atagundua, na sisi akitumia vizuri tutamsaidia vizuri sana. Lakini alivyokuja hivi sijui kama pata kucha yani kwa kweli.
Shukrani. Karibu mwenyekiti.
Asante.
Sema.
Kama nilivyojitambulisha, mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyerere A, naitwa Hassan Maulidi. Lakini kwanza niweke sawa mambo. Kuna usemi unasema kwamba wenye viti wanang'ang'ania mihuri. Sio kweli. Sisi wenye viti hatung'ang'anii mihuri. Ukiangalia mtu anayeng'ang'ania kitu ambacho sio hastahili kuwa nacho yeye, ambaye sio chake. Sasa sisi mihuri ile ni ya kwetu sisi wenye viti, kwa hiyo tuna uhalali wa kuwa nayo kwa sababu ni mali yetu sisi kwa kipindi cha miaka 5. Lakini tu niende moja kwa moja kwenye mada kwamba mkurugenzi wa jiji la Mwanza kweli ni advocate, mwanasheria, lakini nafikia hatua sheria inaendana na mazingira. Ukiangalia hali halisi ya mazingira ya utoaji wa huduma ngazi ya mtaa, kwa kweli mazingira kwanza, ye kama mkurugenzi bado hajayaweka sawa. Ukilinganisha kwamba sisi wenye viti wa mitaa hatuna ofisi ambayo imejengwa na halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini tu sisi wenye viti tumepanga vyumba kwenye nyumba mbalimbali, na yeye hata pango hatusaidii kulipa.
Analipa nani sasa?
Tunalipa sisi wenyewe wenye viti kwa kutumia mahusiano na wananchi, ikiwemo na kutoa huduma mbalimbali kama hizo. Mtu ukimsaidia vizuri, amepata tatizo, ukamgongea muhuri akaenda kupata zamana, kesho ukienda kumwambia shida yako kwamba nilipie ofisi, analipa. Kwa hiyo sasa mkurugenzi, wale watendaji baada ya kuja tu kipindi kifupi, sisi tumewakaribisha vizuri, lakini sasa tunashangaa sasa ameshatengeneza matabaka sasa ya kutugawa wenye viti na watendaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimuombe tu mkurugenzi na niwaombe na wanabaraza hapa, tuungane nao sisi sote kwa pamoja ili tushirikiane, kwa sababu sisi tunafuatilia hili swala la mihuri ni kwa ajili moja tu. Tunaona kwamba endapo tutakuwa hatuna mihuri, wananchi wetu watateseka sana kulingana na umuhimu tunavyoona kwenye ofisi yetu ya mitaa kwa uzoefu.
Haya, asante.
Asante.
Karibu mwenyekiti serikali ya mtaa.
Asante.
Dakika 2.
Dakika mbili umenipa. Kiukweli tunapoongelea swala la mihuri, kwanza inachekesha. Mkurugenzi angetambua hilo kwamba mihuri ni alama, na mwenyekiti wa mtaa, afisa mtendaji wanapokuwa na alama zao kama hii mihuri, wakifanyia kazi na kazi halali ni jambo la kawaida. Lakini ishu ya mihuri na kwamba watendaji ndio waadilifu vile vile inachekesha. Sasa tulikuwa tunataka halmashauri wajue kwamba katika watu wadhalimu wakubwa ni watendaji, wanawaumiza watu kupitia mihuri ya uafisa mtendaji na wanalipwa mishahara ya serikali. Nasema hivyo kwa sababu ikikaribia kipindi cha uchaguzi wenye viti wakaweka mihuri yao chini, hapo ndipo wanaingia wanyang'anyi wanaoitwa maafisa watendaji. Wanafanya kazi za hatari na kila kitu ni pesa. Sasa mkurugenzi wa halmashauri nilimsikia katika hoja zake akisema kwamba wanauza maeneo bila, wanachukua 10% halafu halmashauri haipati mapato. Sasa tunamrudishia jibu, atuambie au maafisa watendaji hizi pesa wanazochukua ndogo ndogo, mtu anakwenda kuchukua barua anamwambia nipe shilingi 10,000 5, halmashauri inapata kipato.
Tupe sababu yako ya msingi ya kutaka muhuri ubaki na nini?
Aha, sababu ya msingi ni haki ya wananchi. Wananchi wa kawaida wanaumizwa sana na watendaji. Sasa huyu ni mtendaji mwenzao anawasaidia watendaji wenzake wakaumize wananchi.
Kwa jina naitwa Paulo Ngekezi, mkazi wa Mabatini. Mi naona nianze kwanza na historia kidogo ya nyuma ambayo Itatupeleka kwenye mwongozo wa mada yetu.
Moja kwenye maswali kwa sababu hayo sisi hatuyafahamu.
Mimi nafikiri ili swala la kunyang'anywa mihuri ni swala ambalo hata sisi wananchi limetushtua. Miaka yote marais wamepita, hao wenye viti wana mihuri na ndio wanaosaidia wananchi. Anavyokuwa amekwama asubuhi sana, anamwandikia barua, anaenda pale anagongewa muhuri, anagongewa muhuri, anaenda kumdhamini mwenzie. Lakini leo kama atapewa mtendaji, hii kata yetu hii ya Mabatini ina wananchi wapiga kura tu, kwanza tuseme tu maximum wapiga kura walikuwa 17,000. Ina maana 17,000 mtendaji tufanye maximum watu 20 30 wakatake mihuri, ina maana atapanga foleni watu. Sasa atakapowapanga foleni faida yake ni nini? Sasa ndio maana kukawa na wenye viti hawa sita wanasaidia kila eneo. Sasa sijui tatizo limetoka wapi.
Kwa hiyo usaidizi ndio pointi yako ya msingi kwamba wenye viti wabaki na mihuri.
Ndio wenye viti wabaki na mihuri.
Lakini nimeuliza swali, hawawezi kutumia barua akaandika ikapigwa muhuri na mwenye na mtendaji?
Polisi kule ukishafika polisi anataka kwanza uone muhuri wa mwenyekiti wa mtaa.
Asante. Karibu.
Asante. Habari yako kwanza ndugu zangu mlioko katika baraza hili.
Na habari yangu mimi nzuri.
Haya, mimi ninaomba niulize, kuna vitu hapa ambavyo watanisaidia hawa wenye viti. Jambo la kwanza, katika nchi yetu chaguzi ziko nne. Uchaguzi wa kwanza wenye viti wa mitaa, uchaguzi wa pili unakuja madiwani, wabunge na rais. Na wote wanakula viapo. Na wanapokula viapo hukabidhiwa vitendea kazi. Sasa je, na mwenyekiti wa mtaa ana alama nne kimsingi. Alama ya kwanza ni muhuri, alama ya pili ni bendera, alama ya tatu huwa ni rejista ya wakazi wa mtaa, na alama nyingine nasikia tena wamewapora ambavyo ilikuwa ni listi, kitabu cha malisti ya kulipia kodi za nyumba. Sasa najiuliza ili na wao wanisaidie. Hivyo wenye vitu wa mitaa siku hizi mnapewa maeneo kwamba haya yatakuwa ya kwenu ya kuuza, au nyewe mnasimamia eneo kama ni wauzaji, nyewe mnakuwa kama watu wa kushuhudia kwamba kuhakikisha kwamba haya maeneo wanayasimamia wenyewe, wameshafanya biashara zao, mimi nitathibitisha tu. Na kama mtathibitisha, sheria inasemaje? Ile 10% mnapokuwa mmechukua katika mauzo ya aina yoyote, je, mna kweli mnapeleka halmashauri ya jiji au hampeleki?
Asante.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Barnabas alimaarufu Bambam. Mimi nilikuwa nina swali au nitoe maoni. Issue hii labda kama ni serikali kuu imeamua kubadilisha utaratibu au kutunga sheria mpya, ipitie pia iangalie upya. Kwa mfano swala hili la wenye viti kunyang'anywa mihuri, unaweza kuwa umepata tatizo labda kumdhamini mtu. Mimi nishawahi kupata shida, nikaenda kwa mtendaji wa kata akaniambia inahitaji barua ya kwenda kudhamini mtu. Mimi hakunitambua mwenyekiti, akasema nataka barua ya mwenyekiti wako na muhuri wake. Sasa kama watamnyang'anya mwenyekiti, mtendaji ukienda na kuuliza swali, nipe barua ya mtendaji mwenyekiti wako na muhuri wake.
Swali lako
Sasa swali langu labda wenye viti oni sasa wenye viti wanatakiwa wabaki na madaraka yao, wasipore mihuri yao, inatusaidia sisi wakazi wao.
au kama unaoni tupate majibu kwa maswali machache yaliyoulizwa, alafu baadaye tutaendelea kwa ajili ya kupata maswali na maoni. Karibu mwenyekiti. Takushikia.
Asante sana. Mheshimiwa anauliza kwa nini wenye viti wakae na mihuri na hasa juu ya swala la ardhi, kisheria inasemaje? Kimsingi mwenyekiti auzi maeneo, anayeuza eneo ni mwenye eneo. Wakati mwingine sasa mwenyekiti anaitwa kama mashahidi anayetambua maeneo. Kwa mfano mwanasheria anauza maeneo, anakuwa mashahidi wa kuuza maeneo wakati hata maeneo hayajui. Ndio maana mwanasheria siku hizi lazima tena amuite mwenyekiti wa serikali ya mtaa na lazima aje na muhuri wake. Sasa nitashangaa kama mkurugenzi yeye hatambui umuhimu wa mwenyekiti kuwa na muhuri, kwa sababu hata mwanasheria wa serikali anakwambia eneo linauzwa, mtu anauza eneo lake, lakini bado anamhitaji mwenyekiti athibitishe kweli eneo hili lina ndugu na mite Kaboja au ni la nani. Sasa mwenyekiti kwa sababu anawajua wakazi atasema hili ni eneo la ndugu na mite. Kwa hiyo sasa kesi tunajua inakuwa imeisha, lakini hata mwanasheria mwenyewe anamtambua mwenyekiti. Sasa sijui mkurugenzi kwa sababu naye anasema ni mwanasheria na hamtambui, lakini walioko High Court kama nilivyosema wanatambua mihuri ya kwetu. Sasa sielewi hapa sheria inasemaje. Swala la Luchelele, Kwamba wenye viti tuliache.
Hilo tuliache.
Okay. Yeah. Mwenyekiti kwa nini akae na muhuri? Sawa sawa, swala la msingi kwamba mwenyekiti kwa nini akae na muhuri? Mwenyekiti, muhuri umeandikwa muhuri wa serikali, muhuri wa mwenyekiti serikali ya mtaa. Kimsingi ndo mimi. Sasa sio wa mtendaji yule, mtendaji ana muhuri wa kwake. Kwa hiyo kimsingi mimi ninakaa nao kwa ajili ya kuwatambulisha wananchi wangu, mimi ndo kiongozi. Na muhuri ule mimi niliapa kwa mujibu wa sheria. Kama endapo itaonekana nimekiuka sheria, nina haki ya kushtakiwa kama Watanzania wengine ambavyo wanashtakiwa. Hata mkurugenzi akila hela ya Magufuli naye atatumbuliwa, atapelekwa kwa wanasheria ambao wako High Court ambao wanatufahamu sisi. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme sisi ni kimsingi lazima tuwe na mihuri kwa sababu ya wananchi wetu. Vinginevyo wananchi wetu watapata shida, kwa sababu mimi ndo ninayewafahamu, nataka kwenda kukopa benki, mimi ndo ninayejua. Vinginevyo mtendaji anaweza akadanganywa kwamba nyumba hii ni ya bwana Robert Mzee, kumbe ni ya bwana Masasi Mlagaja. Sasa wapi na wapi, nani anayeweza kuthibitisha kwamba eneo hili usahihi wake ni la nani? Ni mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndo ninayekaa na mgonjwa.
Swali la mwisho.
Amesema kutakuwa na 10% ambazo zinatakiwa zipelekwe halmashauri ya jiji.
Zinapelekwa?
Sio kweli kwamba kuna sheria inasema mwenyekiti adai raia anataka kuuza mali yake 10%. Hamna sheria ya hivyo. Wala mwanasheria hana sheria hiyo. Mtu anauza mali yake, wewe mwambie nataka 10% kwa sheria ya kifungu kipi? Kamuulize mkurugenzi akwambie kama kuna sheria inasema mwenyekiti achukue 10% au mtendaji, wala haipo. Mtu anauza eneo,
Kwa hiyo huwa hazichukuliwi hizo 10%.
haipo 10% anayojukua mtu yoyote, na kama anachukua labda amepewa.
Tupate break fupi, tukirudi tutaendelea kupata maoni pamoja na maswali kutoka kwa wadau waliopo hapa Bakama.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Mtazamaji, mada ya leo inaufanya muda uwe unakwenda kwa kasi sana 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 sana, muda wetu unakimbia. Kwa hiyo na wadau wengine wanasema mbona unatupeleka sana, ni baraza na nini, lakini tunaenda na muda. Tunaenda na muda, na mwenyekiti alikuwa akiendelea kujibu swali lake, na kuna swali ambalo mwenyekiti nilikuuliza kwamba je, nyie hamwezi kutumia barua? Mbona sekta mbalimbali, kwa mfano hawa walinzi wa polisi na jamii, si wanatumia barua wenyewe, wanafanyaje kazi zao bila mihuri? Naomba jibu mwenyekiti.
Ni kweli ninaweza nikaandika barua kwa mfano leo Ijumaa, mwananchi kapata tabu leo Ijumaa saa 10 au muda kama huu, si ndio? Alafu naandika barua namsubiri mtendaji Jumatatu. Inawezekana? Je, tutamsubiri mtendaji mpaka lini? Mpaka Jumatatu?
Sina wao wataelewa tu kwamba ndio sheria yenu, mnatumia barua bila muhuri.
Haya, shida mtu kaumia. Nataka nimtambulishe polisi. Kwa hiyo asubiri damu zinavuja mpaka Jumatatu.
Hapana, atabidi atumie ile barua kwa sababu ndio kitambulisho chako.
Ni kama mjumbe aliyekuambia pale kwamba kama ndio hivyo itakuwa fujo, kwamba kila mtu ataandika barua yake. Muhuri ni jambo kubwa sana. Na
Yaani naomba kupata jibu hapo, polisi na jamii wanafanyaje kazi zao bila mihuri?
polisi jamii. Polisi jamii anafanya kazi na polisi. Polisi jamii anapotokea shida anapiga redio moja kwa moja, polisi wanakuja, wanafanya kazi. Lakini leo mwananchi akienda polisi bila barua ya mwenyekiti, ataambiwa hapana, labda umeumia kwenye ujambazi. Kwa hiyo sisi wenye viti wa mitaa kubaki na mihuri ni swala la msingi kabisa. Na wala hapa kuna longolongo, tusidanganyane hata kidogo. Na
Kuna swali ambalo hakumaliza mwenyekiti kuhusiana na sheria inasemaje?
aliuliza ndugu yangu pale kuhusu sheria. Na sheria inatambua serikali tatu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali za mitaa ndio hizo ambazo sisi tunaziongoza. Na serikali ya mtaa ni mamlaka kamili. Kama utamnyang'anya mwenyekiti wa mtaa muhuri, umemnyang'anya mamlaka yake, atawasaidia vipi wananchi? Lakini nataka nikupe mfano hai, mfano ambao tunataka tuingiziwe sasa kwenye serikali za mitaa. Serikali ya mtaa ni kama vile familia, baba na mama na watoto. Unaona, tufanye mfano kwamba kaja Ausgelo ndani ya nyumba. Sawa? Tutumie mfano kwamba Ausgelo kaingia ndani ya nyumba. Alafu huyo Ausgelo ndio anakuwa kila siku anafanya kwamba mama akitaka kufanya jambo amwambie yeye, agonge muhuri. Inawezekana? Nataka nikwambie hivi.
Ni utaratibu tu.
Huu utaratibu Ausgelo kuchukua madaraka ya baba ni ubatili wa hali ya juu. Mkurugenzi anachotakiwa kufanya, atoe elimu ya kutosha kwenye viti vya mitaa. Mimi hapa nilipo, ukinipa utambuzi nitafanya kazi vizuri sana. Na nikwambie, mimi natambua kuliko hata mtendaji wangu wa kata.
Waambie Watanzania, waambie Watanzania.
Nawaambia Watanzania, wapo wenye viti wana akili kuliko hata watendaji. Tupeni semina, tufanye kazi. Longolongo ya nini hapa?
Asante wananchi wako wengi sana, maswali yako mengi sana na muda unatutupa mkono sana. Mwenyekiti amejibu kwamba wao huwa hawachukui zile 10%, lakini mimi nataka majibu kutoka kwa wananchi. Je, ni kweli 10% hawachukui? Kwa sababu nyie ndo mashahidi, nyie ndo mnauza ardhi zenu, wenye viti ndo wanapitisha kila kitu. Ni kweli hawachukui hela? Wanavitumia vizuri ile mihuri? Naombeni maoni yenu. Karibu.
Anauliza maswali au? Asante sana. Mimi naitwa George Mchere. Kwanza labda mimi nilikuwa na swali alafu baadaye nitatoa maelezo. Swali langu ni kwamba baada ya mkurugenzi kusema kwamba anawanyang'anya mihuri, mlichukua hatua gani?
Asante.
Baada ya hapo sasa natoa maelezo. Maelezo ni kwamba mkurugenzi inawezekana labda amejipanga kuuza jiji la Mwanza.
Una uhakika gani?
Kwa sababu gani nasema hivyo? Wenye viti ni kiungo kizuri sana kwa wananchi.
Asante, hiyo ndio point.
Bado naendelea, bado naendelea, bado naendelea, Usiniminye basi.
Wenye viti ni kiungo kizuri kwa wananchi.
Niache niongee, mtangazaji.
Muda watu wako wengi.
Unapoteza muda wewe kwa sababu unapoongea mimi naona unaongea unapoteza muda. Basi wenye viti ni kiungo kikubwa sana kwa wananchi.
Malizia.
Kwa sababu ndio wanafahamu wananchi wao. Anaweza hata jambazi akaenda kwenda kuomba barua kwa mtendaji na akaandikiwa akaenda kwenda kufanya mambo yake, lakini mwenyekiti ndio anafahamu majambazi, anamfahamu nani. Kwa hiyo mihuri irudi kwa wana.
Asante.
Na nisimame kabisa. Kwa majina naitwa Kurwa Benja, mtoto wa Katavi. Mimi naongea salamu moja kwa moja mpaka na kwa mkurugenzi. Wajua mkurugenzi swala analolifanya si la kisheria kwa sababu hao watu wamechaguliwa na wananchi. Sasa si kama wananchi tunakaa kwenye taarifa ya habari tunapata kwamba watendaji wetu wanakuja kunyang'anywa mihuri, vitambulisho ambavyo natakiwa mimi anitambue. Makonda juzi kati ametangaza mtu anapotaka kuingia Dar es Salaam aingie na mihuri na barua ya mwenyekiti. Barua ya mwenyekiti hiyo ataitoa wapi wakati mwenyekiti hana muhuri? Sasa maoni yangu mimi kwa mkurugenzi yake atambue si wananchi tunafuatilia.
Maoni yako?
Je, mwisho huu utafika wapi? Kwa sababu ni kama dharau. Sisi hao watu tumewachagua, arudi aitishe vikao na vitu wetu tulizie na sisi kwamba wenye vitu wachukuliwe mihuri au wasichukuliwe. Sio yeye tu mamlaka.
Mzee wa kijani.
Asante Mama
Balmedo.
Barmedas.
Yes.
Ni jambo lisilopingika kusema kwamba sasa hivi kuhusu wenye viti ni jambo jema kuwa na mihuri, lakini nachopaswa kuzungumza sasa hivi ni kwamba mwenyekiti wa wenye viti, unalionaje swala hili? Kwa sababu huyo mkurugenzi naye ana sababu za msingi, kwa sababu hapa mjini hakuna mashamba isipokuwa pana majumba ambayo watu wenye viti huwa wanauza. Unaona vipi? Kwa sababu kuna mfano mmoja, kuna nyumba hata imeweza kuuzwa milioni 100 hapa darajani tu. Hiyo pesa asilimia fulani ilikwenda manispaa.
Wewe tujulishe, mwenyekiti alipata pesa hiyo 10% aliichukua?
Kwa hiyo hiyo nyumba iliuzwa, inawezekana naye ana sababu za msingi kwamba hiyo nyumba baada ya kuuzwa kuna pasenti iliyokwenda serikalini. Hiyo mwenyekiti wa wenye viti atuambie hilo, lakini pia tunakubaliana na kwamba mihuri ya wenye viti ibaki kwa ajili ya wananchi.
Dakika moja.
Asante, asante. Naitwa Wambura Jackson. Naomba nitoe kwanza oni. Inathibitika kwamba ni kweli mwenyekiti ili atambulike lazima ofisi yake cha kwanza ni kuwa na muhuri. Barua bila muhuri hajatambulika kwamba hii imetoka, kwa sababu hawaweki pale sura zao, isipokuwa muhuri unamtambulisha. Lakini pia mwenyekiti amejibu swala la kukataa kwamba uchukue 10%, hapana. Yeye mwenyewe amesema hata watendaji wanachukua hizo 5,000 5,000 ngapi, kwa ina maana wao wanachukua. Sasa swala la msingi na chanzo cha kutaka kunyang'anywa mihuri ni kwa sababu wanasababisha migogoro, kwa sababu hata zile eneo la ambapo kuna uchochoro sehemu ya barabara wanauza, inawezekana ni kweli kwa sababu ya hiyo 10%. Sasa swala la msingi na hoja, je, wanaonaje sasa wakamuona mkurugenzi wakamwambia kwamba swala la uuzaji au ushuhudiaji wa uuzaji wa vitu Tusishiriki hii mihuri isitumike katika uuzaji wa aina yoyote ile, lakini tubaki nayo kwa ajili ya shughuli nyingine kwa sababu ya kusaidia jamii inayotuzunguka. Asante.
Tuende kwa wenye viti tukapate majibu kwa ufupi, maana muda wetu unakwenda sana. Jamani, watu ni wengi, kila mtu anataka kuuliza maswali. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Baraka Haraka. Mimi nasema kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa yupo kwa mujibu wa sheria ya nchi na tayari muhuri ni nembo, lakini swala la kusema kwamba mwenyekiti anauza kiwanja kipindi anaapishwa hajagawiwa eneo kwamba hili usimamie uje uuze. Mwenyekiti ni shahidi kati ya muuzaji na mnunuzi, na yeye anasimamia na kutekeleza yale ambayo tayari watakuwa wamekubaliana kati ya mnunuzi na muuzaji. Kwa hiyo mwenyekiti si kwamba ana eneo la kuuza, hana eneo la kuuza katika eneo lake.
Katika kushuhudia huwa hachukui chochote pale.
Katika kushuhudia, na maana shahidi tayari atamgawia muuzaji na mnunuzi watamgawia, ndio maana ya shahidi. Kwa hiyo sio yeye hana 10% ya kusema kwamba mwenyekiti amegawiwa 10% kwa ajili ya uuzaji, hauzi kitu mwenyekiti.
Kwa kumbe huwa wanagaiwa.
Ina maana kwamba hata mashahidi wakiwepo watano tayari wale wa mnunuzi na muuzaji watakubaliana tuwape shilingi ngapi, kama ni shilingi 10,000, 5,000, tayari ni makubaliano ambayo kati ya muuzaji na mnunuzi, na shahidi ni mwenyekiti ameshuhudia lile tukio linatendeka. Kwa hiyo yeye hana.
Sasa huoni kama hayo ndio yanayosababisha wao wanaitumia vibaya hiyo mihuri?
Asante sana. Mwenyekiti hawezi kusababisha, atakayesababisha ni muuzaji, kwa sababu lile eneo atakaloliuza ni la mali yake, waga anashiriki.
Yes, ndo anagonga muhuri, yes ndo anayegonga muhuri.
Asante sana. Ile ni nembo ya kumtambua kwamba mwenyekiti tayari sasa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tayari ile ni nembo yake, ameapishwa kisheria. Na kipindi anaapishwa mwenyekiti na hakimu wa mahakama ya mwanzo, tayari zile ni nembo alizokabidhiwa na bendera ya jiji. Kwa hiyo sasa huyu mtu bwana lazima awe na nembo kama ile, atambulike kisheria. Na anapotambulika kisheria lazima awe na muhuri wa kushuhudia kwamba tayari amethibitisha hili tukio.
Sawa. Tupate majibu kutoka kwa mwenyekiti, alafu baadaye tutajua nini kitakachoendelea, maana muda unatutupa mkono kwa ukweli. Jamani, wana Bakama, Bakama, asanteni.
Niseme tu baraza kwamba kimsingi kama nilivyosema, haipo sheria inayosema mwananchi atozwe 10%, iwe kwa mwanasheria iwe kwa nani. Sasa mkurugenzi anaposema yeye ni mwanasheria na anasema anahalalisha kuna 10%, ni kitu ambacho haipo kisheria wala sio sahihi. Kwa hiyo naomba kukanusha hilo kwamba sisi hatuuzi maeneo. Hata mtendaji haruhusiwi kuuza maeneo. Anayeuza eneo ni mwenye eneo. Mtendaji au mwenyekiti au mwanasheria anakuwa mashahidi juu ya wale wanaouzia. Sasa tuulizane swali, nani atakuwa mashahidi mzuri, mtendaji au mwanasheria au mwenyekiti? Mimi ndo nayeishi na wale wanaouza, ninajua hii ni eneo la bwana fulani. Sasa mimi ndo mwenye uhakika zaidi, ni bora nikawa mashahidi.
Asante naona, asante. Hayo naona yanajirudia sana.
Inayofuata.
Tuambie kiufupi kabisa, kwa sababu muda umetutupa mkono. Mlichukua hatua gani baada ya kupewa taarifa hiyo na mkurugenzi wa jiji?
Ya, asante sana. Kwanza baraza Mabatini niwashukuru sana. Niseme hivi, sisi baada ya kuambiwa vitu ambavyo havipo sahihi kikatiba, tulikataa, tukatoa maamuzi yetu, tukaenda vyombo mbalimbali ikiwemo kumuona mkuu wa mkoa wa Mwanza. Akasema haipo sheria ya mkurugenzi au mkuu wa wilaya kuwanyang'anya mihuri bila kikao chochote ambacho kimekaa, pengine TAMISEMI au full council au wilaya. Hakuna kitu kama kile. Lakini bado tukaenda kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho ndo chama tawala. Wakasema hata wao wanasikitika kwa sababu lingekuwa pengine ni la kitaifa. Wameuliza Singida, wameuliza Dar es Salaam, hamna kitu kama kile. Ndio maana tukasema tunabaki kwenye misimamo yetu sisi wenye viti kusema hatutafanya ushirikiano wa aina yoyote na mkurugenzi kwa sababu amejichanganya. Lakini bado tumekuwa na madai yetu kwake. Tunafanya kazi masaa 24, hatuna posho, hatuna mishahara, hatuna chochote. Tukiuliza hilo tunaambiwa sisi ni wanasiasa. Je, mbunge si mwanasiasa? Diwani si mwanasiasa?
Asante, asante jamani, muda wangu umenitupa mkono, utanisamehe mwenyekiti.
Asante sana.
Diwani, naomba neno lako la mwisho, muda wetu unatupa mkono sana.
Asante sana mtangazaji. Mimi tu nilikuwa nasema kwamba jambo hili kwa kweli linachanganya wananchi na wenye vitu wa mitaa kwa mazingira jiografia jiji letu la Mwanza hususan wilaya ya Nyamagana. Swala hili tutumie hekima na busara kuweza kulitafutia ufumbuzi.
Hekima na busara kuweza kulitafutia ufumbuzi. Hayo ni maneno yake diwani, na ni kitu ambacho ni kizuri sana kwetu sisi wa Tanzania. Popote pale inapotokea tatizo, basi hekima na busara zinapotumika mambo yanaisha kwa uzuri kabisa. Muda wangu umenitupa sana mkono, mpenzi mtazamaji. Tulitamani kuendelea kwa sababu hii mada ni mada muhimu sana ambayo inahusisha maisha yetu sisi kwa namna moja ama nyingine. Kama wewe unakaa mtaani hauna mwenyekiti wa serikali mtaa, sidhani kama huo mtaa wako utakuwaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinagusa maisha yetu moja kwa moja, lakini kwa sababu ya muda hatuna budi kuishia hapa. Niliyekuwa nakuletea kipindi hiki naitwa Rehema Evans, lakini shukrani kwa timu yangu nzima, wapiga picha wangu Eva Christopher, Kasim Mashaka pamoja naye Festo Josephat, lakini bila kumsahau program manager wangu Simba Kabonga, fundi mitambo wako wengi Rama Anzuruni. Jamani, asanteni sana kwa